Kuna hii hapa posti ambayo mchekeshaji na vile vile kwa sasa ni mchungaji Masanja Mkandamizaji, ambaye unafahamu kwamba ana kanisa lake linalozidi kukua liitwalo Feel Free Church. Ameshare hii hapa Jumamosi mida ya jioni, ikimuonesha akiwa na mkewe wakisali, na ni video fulani, lakini ameweka tu still picture ambayo iko hapa, na kuna mtu anaimba nyimbo hapa na vitu kama hivyo. Alafu katika caption akawa ameandika, kila kazi ina gharama yake, acha tulipe gharama ya tulichoitiwa, na kupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho mke wangu, hili nalo litapita, tuombeeni nasi tunaomba, mtetezi wenu yu hai. Story iliyopo kama hujaiona ama hujaisikia ni kwamba kuna taarifa ya kwamba moja kati ya wafanyakazi muhimu kabisa wa kanisa la Feel Free Church ambaye alikuwa ni katibu wa kanisa amejiua, na akawa ameacha ujumbe ambao kiukweli ndio maana ya ujumbe huu hapa wa Masanja kuandika kwamba nakupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho. So huyu jamaa ambaye kwa mujibu wa watu ambao nimejaribu kuuliza na comments hapa alikuwa anaitwa someone like Johas. Katika ule ujumbe aliandika kwamba kama walikuwa na kitu ambacho kinaendelea kati yake na Monica ambaye ni mke wa Masanja. So it's a big scandal kwa namna ambavyo ameeleza ile tuseme waraka wake wa mwisho kabla ya kujitoa uhai wake. Na inasemekana kwa mujibu wa watu walio comment hapa ni kwamba somewhere huko kwenye group za watu ambazo alikuwa anahusika vile vile alishare kitu kama hicho kama kuwaaga. Huu ujumbe ambao aliuandika, ambao mimi mwenyewe nimebahatika kusoma, upo katika baadhi ya vyanzo ambavyo sitapenda kuvitaja hapa sababu nitavipa promo, lakini kwa sababu ya kimaadili sitaweza kushare hapa. Huu ni ujumbe ambao Masanja ameandika na ukawa umepata reaction kutoka kwa watu mbalimbali. Kuna huyu hapa mmoja ambaye ameweka ujumbe mrefu kidogo. Anasema, ujumbe wangu kwa Pastor Masanja pamoja na mke wake na familia nzima na kanisa zima na wote wenye imani Kristo. Kwanza hongereni sana, tumemwona Mungu wenu akijibu kwa mapanga yenye ncha kali. Hakika sio rahisi kwa mtu kuchukua maamuzi magumu kama hayo, kama sio mapigo ya kimungu. Haki tena, nimeamini Mungu anawapenda sana. Dunia ifahamu Mungu anayemtumikia Masanja ni Mungu wa kweli na mwenye majibu. Hakika Mungu amefanya kwa vitendo, kwani ni jambo la kiushahidi kwamba pengine lilikuwa na sugu kwa kuchafua kanisa ama pengine lililenga kuja kuwachafua watumishi wa Mungu wa kanisa, lakini Mungu amewahi kuliondoa tatizo. Hongereni sana, huu ni ushindi kwenu na kwa kanisa. Yes, tunamhitaji Mungu kwa kujibu namna hii. Hongera sana mama mchungaji kwa hekima na busara ambayo ulitumia na kuto panic kwa lengo la kutokimbiza kondoo, ila mwisho wa yote pigo limemuondoa. Hakika mama, tumeuona utumishi ndani mwako, maana bila utumishi ungepaniki au ungempa shetani nafasi, ila ukaamua kukaa nalo kwa hekima na ukawa unamueleza baba kila kitu, na baada ya kuona baba amefahamu, aibu imemtawala na kuamua kujichukulia maamuzi magumu. Sio maamuzi tu, ni nguvu ya Mungu iliyomuondoa kwa namna hiyo. Hivyo hongereni sana na kanisa la Feel Free, huu ni ushindi kabisa. Haya, mwingine anasema shetani huwa hawaachi salama watumishi wa Mungu, hutuma kila aina la jaribu. Kama huna neema ya kujua hilo na ni mtu wa kawaida, jaribu kufunga kavu hata siku tatu, uone vitu vitakavyotokea hapo katikati. Utatamani uachane na huo mfungo. Kifupi, utakatishwa tamaa ili usifikie lengo. Sasa vipi kwa watumishi wake? Mungu awape nguvu sana katika kipindi hiki kigumu. Amen. Kuna mwingine anasema the truth will set you free. Usiwape watu nafasi ya kukusemea. Ukimya wako na maelezo ya kimafumbo na kimethali yanaongeza giza badala ya mwanga. Funguka mwanawane. Watu wengi wanawapa moyo, wanampa moyo Masanja kutokana na hili, na kiukweli tukio hilo lazima liwe pigo katika kanisa, kwa sababu huyu ni mtu ambaye kama ambavyo watu wanasema alikuwa ni moja kati ya watu wa karibu kabisa katika kanisa hilo.